Mtazamaji wa KidaniStars, bwana, sare ya bao 1-1 imezua maneno Simba baada ya mjumbe wa bodi ya klabu hiyo Zacharia Hans Poppe kuwanyooshea kidole waamuzi wa mchezo huo, huku akisema lazima watawajadili viungo wao watatu. Hans Poppe amefunguka kuwa viwango vilivyoonyeshwa na viungo wao watatu Clatous Chota Chama, Rally Bwalya na Luis Miquissone hawajakubaliana nao. Amesema lazima wachezaji hao watatu wawekwe kitimoto kujieleza kwa nini wamecheza kwa kiwango cha chini. Hii hapa ni sauti ya Hans Poppe akifanya interview na moja ya TV ya mtandao.
Kuna baadhi ya wachezaji ambao wamecheza chini ya kiwango kwa sababu wanazozijua wenyewe, na nimetoa mfano mchezaji Chama mnamuelewa, ndio mchezo wake wa kawaida ule. Ile goli dakika za mwisho zimepita baada ya sisi kusawazisha pale, ule mpira yeye wa kushindwa kufunga ule. Haya ndio maswali ndio tunajiuliza sasa. Mimi nawaambia nikisema kwamba sisi tuna timu ambayo haitakiwi kufungwa na maana yangu, na inavyotokea mchezo unakuwa kama hivi, basi tunakaa kujiuliza kulikoni. Sasa tutajua tu kwamba yule bwana alishindwa kufunga, mguu unamuuma, au alikuwa anaumwa mfuko au kichwa au nini, atajua mwenyewe. Lakini unakuta kuna wachezaji ambao wameperform chini ya kiwango kwa sababu ambazo mimi bado sijazijua. Mchezaji kama Miquissone mchezo wake ule, mchezaji kama Bwalya sio mchezo wake ule, mpaka mwalimu amemtoa.
Bwana Hans Poppe amesema bado ataendelea kuamini timu yao sio rahisi kufungwa na timu yoyote endapo waamuzi watakuwa na uamuzi wa haki katika mechi zao. Lakini baada ya kauli hiyo ya Hans Poppe, msemaji wa Simba Haji Sunday Manara aliweka posti fulani ya mafumbo baada ya kupost kikosi cha Simba, na kwenye caption akaandika kwamba ukitaka kusema jambo lolote kubwa, epuka kusema ukiwa na furaha sana au ukiwa na hasira nyingi. Jipe muda wa kutafakari pia kabla ya kutamka lolote kubwa, mechi ishaisha na tusonge mbele. Aliandika Haji Sunday Manara, na kauli ikatafsiriwa kama na mjibu Hans Poppe ambaye alionyeshea kidole wachezaji wa Simba Clatous Chota Chama, Rally Bwalya pamoja na Luis Miquissone. Mtazamaji wa KidaniStars, kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa. Lakini pia usisahau kutufuatilia katika social media zetu Instagram, Facebook na Twitter, ambako kote huko tunajulikana kama KidaniStars.